Shikamoo. Shikamoo dada.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Hii mnaendeleaje?
Asi hatujambo.
Za siku.
Salama.
Hii umepotea.
Hapana dada.
Jamani, ndio huje hata kutusalimia.
Hapana dada yangu.
Tangia mwenzako ameondoka basi, hutaki hata kuja kuniona.
Dada sikuwepo, nilikuwa kijijini.
Kijijini ulikuwa shambani. Huu jamani.
Ila sasa hivi nipo dada, na nilikuwa na ratiba ya kuja kukusalimia.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Nashukuru sana
Shemeji yako Bahaya jambo?
Ila hajambo.
Maana tulipo tangia amekuja nyumbani alikuwa na tumbo kabisa la kujifungua. Naomba ukionana naye mwambie siku yoyote ile nitaenda kumuona.
Okay, basi mimi nitajitahidi nijaribu kuangalia tatizo. Maana kama simu yake haipatikani sijui atakuwa na shida gani. Lakini niko na rafiki zangu hapa.
Dada, mimi naitwa Mbogoma.
Oh, Mbogoma eh?
Nashukuru kukufahamu.
Na huyu hapa Slay.
Naitwa Slay. Tunashukuru kukufahamu dada yetu.
Wow, nashukuru sana, asante sana.
Haya.
Lakini mmeokoka vijana. Wakaribishe kanisani hawa, wakaribishe.
Haina neno, tutawaleta dada.
Wakaribishe baba.
Jamani, huyu ni dadake na Michael.
Dadake Michael huyu? Michael yule sharobalo. Huyu Michael kipusa.
Majina gani hayo?
Wewe yule mchafuzi wa watoto wa watu.
Yote yanatoka wapi? Mimi kuwatambulisha tu dadake Michael basi imekuwa issue, imekuwa nongwa.
Michael kwanza kachafua sana hapa kitaa. Kwani nani asiyemjua?
Kajamaa kana tabia chafu chafu. Mzee wa vibinti vibinti mvurugaji.
Sasa yote yanatoka wapi jamani?
Wakati dada yake kumbe ndio mtumishi huyu. Kachafua pale, kachafua pale.
Hivi itafikia lini mwe na zile homoni za kiume msiwe mnawasema sema wenzenu? Yaani msipowasema wenzenu hamjisikii.
Wewe jisimamie, wewe unamtetea Michael au nawe tabia zako zinakuwa vile?
Alafu sikiliza nikwambie, masuala ya kutuambia sisi homoni, sawa? Hatutaki kuyasikia.
Kwa hiyo umemind.
Alafu inatakiwa ujirekebishe.
Umemind?
Hivi una akili timamu wewe?
Sasa unataka
Damaya, tazama ushauri wako ulivyoniponza. Kwa nini umeniponza? Damaya, tunashindwa kuzoa maji yaliyokwisha kumwagika. Michael baba, nisamehe, nisamehe. Dada yangu, tazama ninavyoumuka mchana kweupe. Kwa nini umeniponza?
Sikiliza nikwambie. Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Kila kitu kinawezekana. Niachie mimi. Mimi ndo Mayasa. Sijawahi kushindwa na kitu chochote. I will play this game.
Ongera wifi.
Asante.
Jamani, kumbe si unajua mambo ya umishonari wifi yako. Nimetoka huko nimeenda kuhubiri. Pole sana mgongo. Jamani, oh shangazi yangu. Yaani mpaka kamekuwa jamani, huu mwezi mmoja tu katoto hako. Ongera wifi.
Asante wifi.
Jamani, Mungu amekusaidia wewe.
Tunashukuru Mungu.
Yaani kama Michael jamani. He. Hizi kucha, hizi kucha, hizi kucha hizi. Ni yeye mtu. He. Hii miguu hii. Jamani Mungu wangu, miguu yake kabisa hii. Ona. Hey.
Na tena.
Hili tege hili lilikuwa la bibi yetu.
Hadi
Bibi yetu. Bibi yetu mzaa mama ndo alikuwa na hili tege. Si mwenyewe unaona eh?
Mimi mwenyewe kuna vitu vingine nimeangalia nafanana na baba.
Ona hizi kucha, kucha hizi, kucha.
hata leo kafuata kwa baba yake.
Kupenda penda kula.
Aha.
Kula sio sana, unajua babake alikuwa aliali sana. Hebu ona.
Basi wewe
Itakuwa mimi shangazi yake, maana mimi shangazi yake nikimalizaga maombi, napenda sana kula mitoli, nini, uji uji. Hebu ona miguu hii.
na urefu huo.
Huu urefu huu ni wa babu yake. Babu yake ndo alikuwa mrefu sana. Babu yake alikuwa mrefu. Hey.
Njaa.
Jamani.
Au nimnyonyeshe huyu?
Njaa tena. Mbona mashamba tuliuza mama? Mashamba tuliuza. Unapokuja unalialia ovyo, mashamba tuliuza.
Na usiku sasa ndo hatulali.
Hebu mnyonyeshe pia. Hebu mnyonyeshe.
Njoo mama, njoo.
Kanapenda kula aka.
Si nimekuambia ulo kama wako kama sio
Kata kukondesha ako. Subiri kidogo, usimnyonyeshe saizi, subiri kidogo. Hongera sana mama.
Asante.
Pole kwa kazi tuliyofanya.
Asante sana.
Umefanya kazi kubwa.
Wifi, kingine asante kwa zawadi. Zitatusaidia sana. Na sijui usingeleta sijui ingekuwaje.
Pole mama, pole. Hata hivyo umejitahidi sana.
Kingine msisitize huyu aache kuwa analialia na mawazo. Huyu mwenyewe huyu unayemuona hapo amekaa sasa hivi. Kula hali. Sijui anawaza nini? Sijui kamkumbuka bwana wake.
Utajiua, si unaelewa eh?
Akitaka kumnyonyesha mtoto maziwa mara atoe maji, mara atoe damu. Nikimwambia kula mbishi.
Sasa yani yupo unajua nini? Kule sasa huko anakosoma, huko si unajua tena wenzetu wanataka kujiendeleza, wasome, waje watengeneze maisha ya mtoto wao. Kwa mambo ya kukimbizana huku na huku, yani si yani vitu ni vya kawaida kabisa. Yani wewe kitu cha kwanza muombe.
Jamani, huyu mtoto ananyonya sana.
Naomba umwambie wewe Ali.
Kwani mitoli mitoli hii unampikia?
Nampikia Ali mama.
Uji, pilipili manga unajaribu kumtengenezea.
Ali. Hivyo ni kidogo sana, yani nusu kikombe. Na mimi namwambia maliza, hataki.
Sasa maziwa hawezi kutoka, yani angalau yani ungekuwa unakunywa uji wa pilipili manga nini, maziwa kidogo yanapata mzunguko mzuri.
Eh.
Yaani ananyonya kiasi kwamba ni mpaka naumia.
Yani ananyonya kwa sababu wifi hujala chakula cha kutosha. Unatakiwa unakula jamani.
Tunakosa hamu ya kula. Michael ndo kama hivyo tangu aondoke sina mawasiliano naye.
Wala hata usiwe na wasiwasi, atarudi bwana. Mimi ninaelewa kabisa mume wako anakupenda na atarudi kabisa. Kazi kweli kweli.
Wifi, mimi ngoja nikamwandalia mtoto maziwa.
Haya sawa, okay. Mwandalia siku na moja wakati nani tunaongea story mbili tatu. Tulikuwa kuhubiri huko. Nimerudi hata siwezi hata kuongea.
Pole.
Sauti imenikauka. Si unajua nilikuwa kwenye kitengo cha kukemea mapepo.
Pole sana.
Maskini ukitaka toka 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 na kusambaa.
Kama nakuona.
Watu walifunguliwa, watu walimuona Mungu, uwepo wa Mungu ulishuka.
Kwa hiyo kile kijiji walikuwa hawaja.
Wale watu walikuwa hawamjui Mungu, mambo ya mila mila, miungu, yani nini? Yani tulikuwa tunaomba kwa kupokezana. Yani wewe ukifumba macho basi wenzako wanaoingia temu hiyo. Yani wewe ukianza kujisikia unasinzia, basi wenzako sasa inabidi uamshe. Unakumbuka kwa nini jana nilimfukuza rafiki yako hapa? Unakumbuka nilikwambiaje?
Hupendi niwe na urafiki naye.
Kwa nini nilikukataza? Unakumbuka kwa nini nilikukataza?
Ana tabia mbaya.
Ana tabia mbaya. Kwa hiyo wewe umeungana naye ili ujifunze tabia mbaya.
Hapana.
Hebu niangalie usoni hapa. Kwa nini unaangalia kwingine? Niangalie hapa, niangalie usoni. Naongea na maanisha. Umenielewa? Wewe mwenzako hapa mtaani anasomekaje?
Amezaa na mume wa mtu.
Amezaa na mume wa mtu. Kwa hiyo wewe amekualika ili uzae na waume za watu, si ndio?
Hapana dada.
Wewe unasoma, yule asomi. Haya, mkikaa mnajadili nini? Halo.
Halo.
Mdogo wangu, hujambo baba?
Si jambo dada, shikamoo.
Marahaba. Oh, jamani. Za siku.
Nzuri, habari za nyumbani hapo?
Salama. Yani we mtoto wewe, huna hata uchungu tukumbuki.
Nimekumisi sana dada yangu pamoja na Margaret na Misoji. Wapo wazima?
Yani wote wazima, wazima wote. Yani hapa tulipo, yani kuna taarifa njema njema kakaangu utaipenda. Mchumbako amejifungua mtoto wa kike. Anafanana na mimi. Yani anafanana na mimi. Yani ni copyright.
Oh, hongera sana. Anaendeleaje?
Hongera mwenyewe kakaangu. Yaani yupo kama mimi. Yaani ukimwangalia miguu kabisa mpaka na matege kama ya bibi.
Asante sana kwa taarifa njema hizo. Vipi hapo nyumbani?
Salama kabisa. Yaani nimefurahi. Simu yako itanipa usingizi leo. Maana nilikuwa silali. Maana nimekuta tu kwenye simu. Niko Burundi huko nakupigia, nakupigia, hupatikani. Nakupigia na yaani sikupati. Hey.
Nashukuru sana dadangu. Kiukweli mimi huku naendelea vizuri na masomo. Lakini nilikuwa na taarifa moja nataka nikupe.
Umefaulu masomo?
Hapana, nina taarifa nyingine ukiachilia masomo.
Hey. Umepata kazi ba?
Hapana, samahani kwa hili nitakalokuambia dadangu. Ni kwamba nimepata mchumba.
Nini?
Ya, nimepata mchumba.
Sio kwa namna hiyo. Na huyu mtoto wa watu tunampeleka wapi?
Huyo atakuwa ni zawadi kwako dadangu, kwa sababu kwanza umesema anafanana na bibi yetu.
Sijakuelewa, sijakuelewa.
Kwa hiyo itakuwa ni zawadi pia wewe kunikumbuka mimi.
Sio hivyo. Sio hivyo, nielewe, nielewe mimi. Ninachokiongea mimi ndio ufate. Tunaelewana? Lazima urudi Afrika uje umuoe mtoto wa watu. Haiwezekani muharibie maisha binti wa watu afu useme leo uje.
Usijali dadangu. Ni habari za kawaida tu. Japo
Ndio nina maana hiyo, ninamaanisha lazima urudi. Haziwezi kuwa za kawaida mtoto wa watu. Tulikubaliana na siku ile uliongea ulijitutumua. Ukasema huyu ndio usingizi wangu, huyu ndio malikia wangu, huyu sijui ndio nani, maneno mengi uliongea. Leo hii hayo maneno mimi yani
Ya, ni kweli niliongea hivyo, lakini niliongea kwa sababu nilikuwa sijatembea. Unajua kila kitu kinazungumziwa kwa wakati wake. Wakati huu nilionao nastahili kuoa mzungu kiukweli. Samahani kwa hilo.
Ila mimi msimamo wangu ni huu, huyo mzungu simtaki. Nimemaliza. Ukipata muda unitafute na hilo jibu liwe limebadilishwa. Asante.
Dada, kuna nini?
Kaendelee kupika jikoni.
Hapa bae hayupo, kaondoka. Na yule ni mtu mzima, mimi nisingeweza kumzuia. Na mimi nililizia yeye kuondoka. Kwa sababu maisha aliyokuwa anaishi hapa alikuwa sio kwamba anakosa kitu, alikuwa anapata kila kitu. Lakini yeye akataka kuondoka. Na nilimruhusu kwa sababu tayari ana kwao ambako ni kwa dadako wewe. Na licha ya hivyo Mimi nilijua kabisa wewe zaidi utakuwa umeshamtumia pesa. Kwa nini awe na jeuri ile?
Sawa shemeji. Lakini ilikuwaje ukamwacha Bahai akaondoka hapa na mtoto wangu?
Ha? Kwa hiyo wewe Michael yule unafikiri ni mtoto mdogo? Ningemshika mkono nikamrudisha. Nisingekuwa na uwezo mimi wa kumshika mkono kumrudisha, afu yule tayari ni mtu mzima. Anaweza kaenda sehemu yoyote na pengine yeye kuondoka kwake ni kwenda kujitafutia maisha yake mengine. Na mimi kwa uelewa wangu najua yeye ana kwake ambako ni kwenu nyinyi. Na mimi nilivyokuwa ninajua kabisa kwenye akili yangu ile jeuri ya yeye kuondoka hapa, wewe umemtumia pesa. Hafu siku zote si wabongo mkoje? Mkishavipata mnakuwa wajuaji. Kipindi hauna si alikuwa anakaa hapa. Sasa hivi umeshakuwa dokta baba. Umemtumia na pesa akaja, afu wewe unakuja hapa kwangu unakuja kunijoki. Mimi nifanye nini?
Okay, sikiliza. Baada ya kuondoka hapa alielekea wapi sasa?
Nimeshakwambia sijui alipoelekea. Alafu usiendelee kuniuliza maswali yako tafadhali.
Sikiliza shemu.
Nini?
Sikiliza nikwambie. Amziaikie maskini anamuumbua muumba wake.
Simjui.
Mama, mimi nasikia njaa.
Lili mwanangu, usijali, mamako nitakutafutia chakula eh? Mimi mamako nakupenda sana na nitakununulia chakula ukipendacho. Mamako niko hapa nakupenda sana.
Mbona tunakaa hapa tu hatuendi kwa mama mkubwa?
Lili, Lili, tutaenda tu kwa mama mkubwa. Sema mama mkubwa ameenda kanisani, akirudi tutarudi.
Lili mama, Lili. Lili mwanangu. Amka mwanangu.
Nesi, huyu mgonjwa mhamishie katika ile wodi ya staff eh?
Sawa.
Lakini pia endelea kumpa huduma ya kwanza.
Sawa.
Nakuja.
Haya, sawa.
Okay.
Dada pole, jikaze, usilie sawa? Subiri muandalie mtoto sehemu ya kupumzika ili apate huduma sawa? Jikaze usilie.
Hivi ni kitu gani kinakufanya mkatalie mtoto wangu?
Michael, huyu sio mtoto wako.
Hivi nani asiyejua mtaani hapa kama sio mtoto wangu?
Ungelitambua hilo, ungenitelekeza miaka yote hiyo.
Wewe uko hujui niko wapi?
Ulinipigia simu. Ulipofika ulisema kwamba umefika. Na mkono kwamba mimi ni mtu wa ajabu kuniacha na kiumbe tumboni. Isitoshe wewe na dada yako mkaondoka pasipokuwa na taarifa muhimu. Na kuja pale nyumbani nakuta watu wasionitambua.
Sikiliza, mimi mwenyewe sipendi kukuona katika maisha hayo ujue.
Na ndio yaliyoniridhisha mpaka dakika hii kumkuza mtoto kiasi.
Naomba mtoto wangu nikamlee mwenyewe kama umeamua kuishi hivi.
Michael, huyu si mwanao. Michael, Michael.
Kaa huko.
Sio kila mjinga ni mjinga. Wakati mwingine mjinga huwa mjinga kwa sababu ya ujinga.
Mama, unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Be.
Maana muda unazidi kwenda, alafu kila tunajaribu kufanya mambo yanaenda ndivyo sivyo kabisa mamangu. Yaani hata sielewi.
Ni kweli mwanangu, lakini haya mambo tunayo taratibu.
Mama, taratibu mpaka lini?
Kumbuka kwamba muda umeisha. Unahisi itakuwaje?
Sinende sasa tutafanyaje? Twende taratibu. Mambo haya ni mazito, nimeshakwambia.
Mmeshindwa kumzuia mtu anayetuingilia katika mambo yetu, mtu anayetaka kutuharibia taratibu zetu. Mmebaki mnamwangalia tu, na kazi hii ilikuwa ni ya kwenu. Kwa sababu mmeshindwa kuifanya kazi hii, nitaifanya mimi, na adhabu nitakayompa ni kubwa. Ni afadhali ya adhabu hiyo mngeifanya nyinyi. Tukutane saa za kazi kilingeni. Nidazi! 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 Abahamate! Abahamate!
Lili mwanangu, muda si mwingi nitakuja kukuchukua. Kuna ndugu zako wanakusubiri, na wewe unayemuona ndo mama yangu ambaye ni bibi yako, na hata wewe pia ndo mkuu wetu. Kwa siku yoyote, muda wote nitakuja kukuchukua nikurudishe mikononi mwao.
Lakini mama.
Hapana mwanangu, haina lakini tena. Sawa mwanangu.
Lili, wewe ndo malkia pekee utakayeendeleza utawala wa joka mkuu mwenye uwezo wa vumbi unaopenya kila pahali na kuendeleza utawala unaonekana ni mweusi ila ni mweupe kwa waliokubali.
Lili, umemsikia mwenyewe? Haya mama, nitarudi. Sawa.
Lili? Lili?
Shangazi, wewe si ulale tu, mimi nakulinda.
Ulikuwa wapi?
Kwani tatizo ni nini? Wewe si ulale tu.
Lili? Lili? Kaka, mimi yule mtoto simuelewi.
Kivipi?
Ana maajabu, nalala naamka simuoni. Hadi wakati huu tunavyoongea yuko chumbani.
Unaota wewe?
Kaka, kama uamini twende.
Hebu acha ujinga wako wewe. Umuone vipi?
Twende ukanisaidie sasa.
Sasa hayupo chumbani kaenda wapi?
Si ndio haya maajabu ninayokuambia? Twende ukajionee mwenyewe kama uamini.
Lili si huyu hapa?
Hakuwepo.
Hakuwepo. Huyu sio Lili.
Nakwambia kaka, huyu mtoto ana maajabu yake. Mimi siku
Au ulikuwa unaota?
sio naota.
Sio tunasumbuana usiku usiku, sawa? Hem, kalale bwana.
Kama mnafikiri mnaweza mkanichezea, hamna mtu yote ambaye anaweza akanichezea. Mimi ndiye ninao hapa uwezo nyinyi wa kwenda kutamba kila mahali. Abahamat, kuna watu wanataka kunijaribu, na kama mnafikiri mimi ni wa kujaribiwa, mimi sio mtu wa kujaribiwa. Na kama mtaendelea wote mtakuwa kafara wa eneo hili. Natoa kikao cha mwisho. Mwanambiti, Mwanagingi, Mwanashimba, nyinyi ndio mtatuandalia chakula chetu.
Michael, kwani unakataa ujauzito wako?
Nini? Nishakwambia mimba sio ya kwangu.
Michael, unakataa kiumbe chako.
Hii sio mimba yangu. Usije kuwa umepata matatizo ukatafuta ukanyaga ganda la ndizi kwangu, unasikia?
Michael, ujinga mwingi hufungiwa kwenye kifua cha mtoto mdogo, lakini kwa mtu mzima ni busara. Michael.
Wewe ni mpumbavu, hata miruzi mingi umpoteza mbwa. Mshenzi ni sio ya kwangu, mpumbavu wewe. Mimba sio ya kwangu. Mshenzi nini? Naomba mtoto wangu nikamlee mwenyewe kama
Michael si mwanangu.
Nataka kujua mtoto wangu yuko wapi Bai.
Hiyo ndio sababu ya kunirudishia mwanangu kwa kasi.
Nilimchukua kwa sababu nikiamini ni mtoto wangu, lakini vioja alivyoniletea nyumbani ndivyo vilivyopelekea kuhisi pengine kweli sio damu yangu. Je, kweli sio damu yangu hii?
Michael, hivi una akili sawa wewe? Eh? Sijui na huko Uingereza maskini wa Mungu ulienda kufanya nini? Toka ile siku nimekwambia Lily si damu yako. Kwa nini ulimchukua?
Bai, usinifanye mimi sina akili. Mimi sio bwege. Mimi sikupanda katika lami, Bai. Nilipanda katika udongo mfinyanzi. Na wakati naondoka mbegu yangu ilikuwa ishaoza, ishaanza kutokeza Bai. Iko wapi mbegu yangu?
Michael, sina mtoto wako. Sina damu yako. Si sehemu yote nilipomficha. Na wala usitegemee kupata mtoto yeyote mimi na wewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa nini?
Ehe, nikusaidie nini?
Kaka samahani.
Bila samahani.
Wifi Eva nimemkuta.
Eva ndio nani?
Ndio mwenye hii nyumba.
Simfahamu kama Eva.
Huyo Eva ninayekuulizia kakaangu ni wifi yangu. Na huu ujauzito ni wa kaka yake.
Najua nyie madada wa mjini mnapenda sana mara Eva mara nani. Hiyo mimi pekee nasema napojua wewe.
Kaka.
Akili zako ziko sawa? Hivi unahisi huyo Michael wewe anakupenda?
Damaya. Kumbuka safari ya Michael ilikuwa ghafla sana. Na tusingeweza kuhimili mambo mawili kwa wakati mmoja. Hivyo tukaona ni vyema anze na moja, jingine itafuata tu dada yangu.
Sikiliza. Laiti mimi ningepewa nafasi ya kukushauri wewe kitu chochote, ningekushauri ujauzito utoe.
Damaya. Wewe ndio kuzungumza maneno haya. Dada, kwa nini nitese hisia za Michael kiasi hiki? Tazama Michael kaondoka natambua mimi na ujauzito wake. Kwa nini nimfanye alie? Hem, kuwa na moyo wa huruma dada.
Kama huyo Michael kweli anakupenda, ni kwa nini asisitishe safari yako kwenda huko sijui Marekani sijui wapi? Mkafunga ndoa ili huyo mtoto huyo aliyoko tumboni akapata stahiki zake.
Unajua sitaki kuamini kwa tukio ulilofanya eh?
Nini?
Licha ile familia kunitenda vile. Si dada yake, si Michael mwenyewe. Ningekuwa mgeni wa nani na tumbo lile?
Mimi nilikuwa nakuangalia tu. Unahangaika, unahangaika eh. Nilikuwa nakuangalia tu.
Hofu yangu dada ilikuwa ni kufa. Unajua kabisa kwamba hamna mtu anayependa kufa wewe.
Sikiliza wewe nikwambie. Ukiwa na mayasa hapo unakufa vipi? Mimi ndio master plan, nikiplani kitu nikifanya lazima tiki.
Damaya, tazama ushauri wako ulivyoniponza.
Niponza. Na maana tunashindwa kuzoa maji yaliyokwisha kumwagika. Michael baba, nisamehe, nisamehe. Dada yangu, tazama ninavyoamka mchana kweupe. Kwa nini
Sikiliza nikwambie. Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Kila kitu kinawezekana. Niachie mimi. Mimi ndo Mayasa. Sijawahi kushindwa na kitu chochote.
Ongea shida yako. Ongea shida zako. Shika mikono hivi. Kimoyomoyo. Puliza hapa. Shika pulize. Puliza hapa. Kakakwama kana karabano. Kakakwama kana karabano. Lolo nekeseja. Lolo nekeseja. Nakapande kama meayo. Piga hodi. Piga hodi kwa kubwa. Teme mate. Shida yenu nimeshajua. Shida yenu nimeshajua. Lakini shida yenu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa nini unatafuta kitu ambacho umeshawahi kukipata na ukakitupa?
Tusaidie baba.
Kwa nini unatafuta kitu ambacho umeshawahi kukipata ukakitupa?
Babu mganga, naomba unisaidie.
Kazi yako itakuwa ngumu sana. Lakini kama utaweza kutimiza masharti, naweza nikakusaidia. Uko tayari kutimiza masharti?
Ndiyo, niko tayari.
Ndio. Tapeni dawa, lakini kwa masharti. Mkishafanikisha ndani ya siku 30 baada ya kupata mzigo wenu, mrudi hapa. Msipofanya hivyo, makubwa yatawakuta. Sasa
Dada, umedondosha.
Ni kweli nimedondosha.
Leta nikushikie mtoto basi.
Asante.
Jamani kazuri.
Dada, samahani, maana nimetoka mbali, naweza kuwa nishapoteza kila kitu. Kweli.
We dada.
Dada, nataka mtoto wangu.
Mtoto wako umempa nani?
Lakini si mlikuwa wawili.
Wewe unaumwa, utampaje mtu mtoto mjue?
Wewe dada vipi?
Achana na mimi wewe.
Sasa jamani.
Mkuu wangu.
Nikusamehe kwa tatizo gani? Unanipigia simu mbio mbio. Tatizo gani?
Mtoto wangu. Mtoto wangu mkuu wangu.
Mtoto amekuwaje?
Nilikopotea.
Amepotea katika mazingira yake.
Barabarani. Tena na mdada fulani, nimeta simfahamu. Niko nimesahau hadi sehemu nikamwambia alishikia mtoto mara moja, niliporudi sikumkuta. Nimemtafuta sana lakini sijampata.
Ni furaha kubwa moyoni mwangu kwa sababu ulianza kuonyesha mashaka mapema sana toka nilipokuambia huyu mtoto tutamhitaji. Hivyo na imani huko alikokwenda ataishi vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia unahusika katika hili?
Sio kwamba nahusika, ila na furaha kubwa moyoni mwangu kwa sababu katoka mikononi mwako. Najua tukitamhitaji tutampata kwa wakati, atakuwa ni mtu mwenye afya.
Hapana. Hapana. Mwanangu bado mtoto mdogo. Nahitaji kumlea kama mama yake. Mwanangu bado mdogo, mkuu wangu nampenda sana mwanangu.
Sikiliza wewe binti. Ukitaka kujua bahari ilipo, tumia mto kwenda. Kwa hiyo
Pole sana mgongo. Jamani, oh, shangazi yangu. Yaani mpaka kamekuwa jamani, huu mwezi mmoja tu katoto hako. Hongera wifi.
Asante wifi.
Jamani, Mungu amekusaidia wewe.
Nashukuru Mungu.
Yaani kama Michael jamani. He, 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 he. Hizi kucha hizi kucha hizi kucha hizi. Ni yeye mtu. He, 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 he. Hii miguu hii. Jamani Mungu wangu, miguu yake kabisa hii. Ona. Hey.
Na tena
Hili tege hili lilikuwa la bibi yetu.
Hadi
Bibi yetu. Bibi yetu mzaa mama ndo alikuwa na hili tege. Si mwenyewe unaona eh?
mimi mwenyewe kuna vitu vingine nimeangalia na sana na babake.
Ona hizi kucha, kucha hizi, kucha.
hata ulio kafuata kwa baba yake.
Kupenda penda kula.
Aha.
Kula sio sana, unajua babake alikuwa aliali sana. Hebu ona.
Basi wewe
Itakuwa mimi shangazi yake, maana mimi shangazi yake nikimalizaga maombi, napenda sana kula mitoli, nini, uji uji. Hebu ona miguu hii.
na urefu huo.
Huu urefu huu ni wa babu yake. Babu yake ndio alikuwa mrefu sana. Babu yake alikuwa mrefu.
Njaa
Jamani, njaa tena.
Au nimnyonyeshe huyu?
Mbona mashamba tuliuza mama? Mashamba tuliuza. Unapokuja unalialia ovyo, mashamba tuliuza.
na usiku sasa ndo hatulali.
Hebu mnyonyeshe fia. Hebu mnyonyeshe.
Njoo mama, njoo.
Kanapenda kula aka. Mdogo wangu, hujambo baba?
Si jambo dada, shikamoo.
Marahaba. Oh, jamani. Za siku.
Nzuri, habari za nyumbani hapo?
Salama. Yani we mtoto wewe, huna hata uchungu tukumbuki.
Nimekumisi sana dadangu pamoja na Margaret na Misoji. Wapo wazima?
Yani wote wazima, wazima wote. Yani hapa tulipo, yani kuna taarifa njema njema kakangu utaipenda. Mchumbako amejifungua mtoto wa kike. Anafanana na mimi. Yani anafanana na mimi. Yani ni copyright.
Oh, hongera sana. Anaendeleaje?
Ah, hongera mwenyewe kakaangu. Yaani yupo kama mimi. Yaani ukimwangalia miguu kabisa mpaka na matege kama ya bibi.
Kwa nini uliamua kumshirikisha dadangu katika uongo huu? Anafikia hatua kunipigia simu kujisifia kuwa tumepata mtoto anayefanana na ukoo wetu. Kwa nini uliamua kufanya hivi?
Niliamua kumshirikisha dada yako kwa sababu amelitambua hili katikati.
Na nilitunza heshima yangu.
Kwa hiyo uliamua kutumia msemo wa Waswahili unaosema msema peke hushinda, sio?
Na siku zote mlenga wa manati lazima afinye jicho moja.
Ah. Asante sana.
Shukuru. Lili. Lili. Amka mwanangu. Lili mwanangu. Amka salama mwanangu. Ni muda wa kujiandaa mwanangu, twende tukatafute chochote. Si unajua? Au nisubiri hapa mwanangu. Nakuja sasa hivi. Usiondoke. Sawa mwanangu.
Sawa mama, unaenda wapi?
Kuna mahala naenda mara moja. Sichelewi. Sawa mwanangu. Usiondoke.
Si ulisema tunaenda kutafuta chakula?
Lakini Lili, ndio lazima tukatafute chakula, maana siwezi kukuacha hapa. Umenisikia? Nisubiri mwanangu, narudi. Ujio wangu hapa ni kuhusu yule mtoto. Yule mtoto amekuwa ajabu ajabu sana na ana vitendo ambavyo Kiasi kwamba nimeshindwa kuvielewa, vimenipelekea mpaka kufika hapa. Yaani yule mtoto alipokuja kwanza, yule mwanaume ambaye alisababisha mimi nifanye vile, akamuhitaji yule mtoto. Nilimkatalia kwa sababu nikijua kabisa kwamba si damu yake. Lakini aling'ang'aniza na nikashindwa kukataa, nikampatia. Baada ya siku mbili tatu hivi akanirudishia akidai yule mtoto amemshindwa. Nikamwambia kivipi wakati ulihitaji yule mtoto kidai ni damu yako? Akaniambia na tabia ambazo hazielewi.
Ndio.
Nilimkatalia sana, nikiamini mwanangu nimekaa naye muda mrefu na hajawahi kunifanyia manjonjo hayo anayosema yeye.
Ndio.
Lakini kwa kuwa amejilizisha na akanikabidhi, afu tuko barabarani, nikaona tukibishana sana tutajaza watu.
Ndio.
Nikamchukua mwanangu. Ha, baba, yote tisa hayo niliyokusimulia. 10 usiku huo sasa tumeenda kupumzika na mwanangu. Kule ugenini si ameshindwa na amerudishwa kwangu. Tukaenda basi kulala. Baba, nilipolala na hakika kabisa nimelala na mwanangu, nimemkumbatia mwanangu mwenyewe, alafu asubuhi naamka baba, najikuta sipo pale nilipolala na mwanangu. Mwanangu yuko kwingine, mimi niko kwingine. Sikutaka kuamini hicho kitu. Hatua ya kwanza nikaamka nikarudi kule nilikokuwa nimelala. Namkuta mwanangu ndio kwanza yuko usingizini, nikachukua jukumu la kumwamsha. Baba, hicho kitu nimeshindwa kukielewa vizuri na ndio maana nikafika hapa. Nikifikiria baba yake alichoniambia na mimi nikahisi kwamba inaweza ikawa na ukweli hicho, ndio maana nimekuja hapa baba. Unisaidie. Baba, kubwa zaidi, amekuwa na maneno ya kujiamini sana kiasi kwamba hadi namuogopa.
Ndio.
Unamsemesha hiki anaweza akakujibu kama anajibu sijui mtu mzima mwenzio anakujibu, yaani kajiamini sana.
Ndio. Nimekusikia. Unahitaji nikusaidie?
Ndio baba, ndio maana niko hapa. Nisaidie mwanao.
Ndio. Lakini unafahamu kuwa yule mtoto sio damu yako?
Hilo baba nalijua.
Unafahamu fika kwamba yule mwanaume, yule mtoto sio wa kwake?
Najua, na ndio maana nikamwambia kuanzia awali.
Ndio. Yule mtoto ana matatizo. Umenielewa?
Nakuelewa baba.
Hizo ni hali za kawaida. Mtoto anaishi katika asili ya kwao. Umenielewa?
Nakuelewa baba, lakini tunafanyeje sasa?
Unakumbuka wakati umekuja hapa mara ya kwanza, nilikupa masharti gani?
Nirudi baada ya mwezi mmoja.
Ulirudi?
Hapana baba, kuna mambo tu yaliingiliana hapa katikati nikashindwa kurudi.
Ah, kwa kuwa ulitimiza shida yako ndio maana hukukumbuka kurudi, sio?
Lakini baba, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nisaidie, nafanyeje sasa mimi mwanao? Utaniacha niadhirike kweli babangu?
Naomba unisikilize kwa makini. Yule mtoto sio asili yako. Yule mtoto sio kwako. Sawa? Yule mtoto ana asili yake. Mwache aishi katika asili yake. Sawa?
Baba, mwisho namuogopa mwanangu na nimemzoea, nisaidie.
Nilikuwa nina uwezo wa kukusaidia kama ungekuja, kama ungefuata masharti. Umenielewa? Lakini usijali. Tajua nini cha kufanya. Sawa?
Nitashukuru sana baba.
Tajua nini cha kufanya. Unaweza kuondoka. Tulihoi wa mayo, tulihoi wa mayo, kishaga wadogo wane, kishaga wadogo wane. Tulihoi wa mayo, tulihoi wa mayo, kishaga wadogo wane, kishaga wadogo wane. Tulihoi wa mayo, tulihoi wa mayo, kishaga wadogo wane, kishaga wadogo wane.
Umeutoa wapi?
Mama, hata mimi na jukumu la kukulisha.
Kunilisha?
Ndiyo.
Biblia imeandikwa, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Uovu wa mwana hautabebwa na baba, na uovu wa baba hautabebwa na mwana, bali haki yake mwenye haki iko juu yake, na uovu wake mwenye uovu uko juu yake. Hivyo basi, hakuna mwanadamu mwenye dhamana ya kubeba uovu wa mwenzie. Ndio maana katika dunia ilikuwa ngumu kupatikana mwanadamu mwenye kubeba uovu wa wanadamu wote ili wanadamu wapate uhuru. Ikamlazimu ashuke mtu kutoka mbinguni kuja duniani afanyike daraja kwa ajili ya kuleta upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana leo Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anatenda miujiza kwa sababu alikuja kwa dhamana hiyo. Ninashukuru kwa sababu Mungu yupo. Na anasema hivi kwamba ukiwa mtu wake katika ufalme wake atakukumbatia kama kuku akumbatiavyo vifaranga wake. Maana yake mwovu atakapokuja kwako atashindwa kufanya lolote lile, kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu. Maamuzi uliyochukua ni sahihi kabisa, na naamini Mungu atatulia katika malango yako na hakuna yeyote atakayekuja kutikisa. Na ndio maana Mungu kupitia Petro akasema, juu yako nimekufananisha kuwa mwamba, na juu ya huo mwamba nitalijenga kanisa ambalo hakuna yeyote mwenye nguvu za giza atakayeweza kulitikisa, kwa sababu nguvu za Mungu hazina ukomo, lakini wanadamu tuna ukomo. Ndio maana ukitembea mbali katika dunia hii kuna watu wanaabudu viazi, ng'ombe, lakini vinaoza, vinakufa, manake vinafika hatima. Lakini Mungu hana hatima. Na ndio maana Yesu akatutahadharisha na akatuambia ya kwamba ameenda kutuandalia makazi, ambao katika makazi yale tutaishi sisi na yeye tukifurahia. Haleluya.
Amina.
Yes, kwa sababu Mungu yupo. Na anasema niteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Mungu ana njia nyingi sana za kusema na mwanadamu. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia ndoto. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia njozi. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia maono. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia mjumbe aliyetumwa kuja katika malango yako. Si lazima Mungu ashuke kutoka mbinguni aseme na wewe. Mungu anatumia wale wajumbe waje wafike. Na ndio maana ukisoma katika Biblia wako watu wengi walioota ndoto na zikawa kweli. Yuko mtu mmoja anaitwa Farao. Aliwahi kuota ndoto ikawa tata katika akili zake. Akajiuliza nini maana ya ndoto hii? Akashindwa. Lakini alipopatikana mtu mmoja anaitwa Yusufu, alifasiri ile ndoto katika mazingira mazuri, na ndipo mfalme alifurahi na kumkubali, akaamua kumweka katika sehemu ya uongozi wa serikali yake katika miaka hizo. Ni kwa sababu mwenyewe aliona ukuu wa Mungu ukitembea kwa macho yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo nimeleta habari njema katika malango yenu, ambapo naamini amani itadumu na hakuna yeyote atakayeitikisa.
Amina.
Furaha, upendo, yale yote yaliyokwisha kupita Mungu atayapoteza na analeta ukurasa mpya kuanzia sasa.
Amina Baba.
Ukurasa ambao utawapa amani na mtafurahia kuwepo katika dunia hii.
Amina Baba.
Mungu anasema hivi, dunia yote ni miliki yake, dhahabu, fedha na kila kitu kionekanacho na kisichoonekana ni mali yake. Anachohitaji ni utayari wa sisi wanadamu kumfuata Mungu ili Mungu atukabidhi miliki zetu. Sema wengi tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanazidiwa na ndege wa angani, kwa sababu ndege wa angani ifikapo jioni wao hukimbia kwenye viota na kujificha. Lakini wanadamu tumemsahau Mungu, tukapenda anasa na vitu vingine visivyokuwa na thamani mbele za Mungu.
Lakini kwa kuwa Mungu leo ameingia katika malango yenu, naamini amani itashuka.
Amina.
Baraka itashuka, na kuanzia sasa maisha yatakuwa mazuri tofauti na mlivyokuwa mkizania. Naombeni mnipe nafasi niombe sasa ili niite uwepo wa Mungu ushuke.
Karibu sana.
Okay, naomba tusimame. Tusimame ili nimuite Jehova ashuke katika malango haya. Sasa ninaomba tuunganishe mikono wote kwa pamoja ili tutengeneze agano zuri lenye nguvu.
Njoo.
Unganisha mkono wako hapa kwa Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu uliyejili katika milima yote ambapo watumishi wako waliweka nyayo zao. Maana yake umesema ya kwamba nyayo za watumishi wako ni mihuri tosha kubariki eneo walilokanyaga. Ndivyo hivyo, kwa mamlaka na dhamana ulionipa kama mtumishi wako, leo ninaita uwepo katika familia na ndoa hii. Jehova, nabatilisha kila mipango na makusudi ya yule mwovu Ibilisi, kwa sababu hayana mamlaka. Ninashusha baraka, neema, nguvu na utukufu, moto kasake na kuharibu kila mipango na makusudi yote ya yule mwovu Ibilisi, bali amani tele kafike. Kwa zamana ulionipa kama mtumishi wako, leo nimekanyaga mahali hapa, nami nyayo zangu zatosha kuwa muhuri. Na bariki, na takasa, na haribu, na vunja kila makusudi ya muovu, yaliyo mbele, yaliyo nyuma, yaliyo juu, yaliyo kati, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Natengua na kubatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bali nachia uwepo na nguvu, ili Jehova utembee na ujitukuze, na ujitwalie utukufu kama ulivyojitwalia utukufu katika mlima Karmeli, ambapo Eliya alikuita nao ukashusha moto kutoka juu, ukashuka katika madhabahu. Jehova, kwa sababu ulikuwa si mwenye choyo, ulianzia kulamba maji pipa 4 zilizomwagwa chini zote ukakausha, kisha ukafuata sadaka. Ni kwa sababu Mungu wewe ni mwenye nguvu unayejitukuza. Kwa sababu Mungu umetimiza andiko lako linalosema ya kwamba kwako kuna furaha tele na amani. Ndio maana Yesu akaenda kutuandalia makao ambayo makao haya tutaishi nawe katika maisha yenye raha siku zote, na wote tuseme amen.
Amina.